Hiyo matank, hiyo tank iwezi kumwaga mchanga, ukiweka mchanga juu iwezi kumwaga. Ukiangalia hii kikombe vile imetengenezwa, vile imekatwa na kutengenezwa, hii ya juu inaingia ndani, ya juu inaingia ndani, hii ya upande wa chini inatokea nje. Ikitokea nje, that means mchanga ukiwekea juu, wakati ule atakuwa anaweka mchanga, kwa sababu utaenda koroga mchanga utupie huko juu, utupie mchanga juu, ukitumia kijiko. Baada ya kumix mchanga wako vizuri, ukuje na mangunia umwage mchanga juu, hautaweza kutokea hapa kwa sababu the upper side, ile sehemu ya upande wa juu imeweza kufanya nini? Imeweza kuingia upande wa ndani, na hii ya chini imeweza kutokea ili uweze kupanda sukuma hapo. So ile machini tunatumia kutengeneza nayo ambayo niwaambia nimenunua machini tatu ambazo ndio zanisaidia kuweza kutengeneza hiyo kitu ili hiyo container iweze kuwa hivyo. Hizo machines zinatengeneza in a way that hakuna wakati mchanga utaweza kutoka nje. Unaangalia kama hapa unaona it is intact, hata ukitikisa ama nini, hiyo kitu unaona it is intact, mchanga hauwezi kutokea.